Jionea kazi kubwa ambayo inafanyika katika uokozi, lakini pia katika kukabiliana na majanga yanayotokana na moto katika maeneo ya viwanja. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza niwape taarifa tu wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba katika maeneo yetu tuko salama kwa 100% kwa namna ambavyo nimeona askari wetu wakiwa na utayari, lakini wakiwa na utimamu mkubwa. Nimeona hapa, nimeshuhudia program kama tatu. Program ya kwanza ikiwa ni program ya kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga katika kiwanja cha ndege. Lakini program ya pili ilikuwa ni kuondoa kikwazo ili kuelekea katika ziwa kukabiliana na moto ambao upo ziwani. Na program ya tatu ilikuwa ni kuzima moto ambao unatokea ndani ya ziwa. Kimsingi nimejionea, na nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga bajeti kubwa ya kuleta vifaa vya kisasa kabisa. Nimeona magari yenye uwezo mkubwa ambayo ndani yake yanaweza kuwa na maji takribani lita 10,000 kwa gari moja, lakini pia ndani yake kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika zoezi la uzimaji moto. Na nimejionea mwenyewe namna ambavyo askari wetu tayari wamekuwa na utimamu katika refresh hii ambayo imefanyika. Askari wako vizuri, wana utayari, wapiganaji wameonyesha namna ya wanavyoweza kuokoa katika maafa mbalimbali. Sasa kwa kipekee, kwa sababu sisi mkoa wetu upo katika eneo ambalo limezungukwa na maji, tumejionea pia maokozi ya watu ambao ni wahanga wa ajali za majini, namna wanavyookolewa na kupewa huduma ya kwanza. Niwapongeze sana zimamoto pamoja na watu ambao wametoka UN, wakufunzi wetu, kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwa train tena hawa askari 62 ambao leo wamehitimisha mafunzo yao ambayo yalianza tarehe 30 mwezi wa 10 mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 11.